Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hatua za Rais Ruto kutia sahihi miswada 8 mibaya kipindi ambapo Kenya tunaomboleza kifo chake Raila Odinga imeweza kushtua wananchi. Ingekuwa Raila Odinga alikuwa hai, William Ruto hangetia sahihi miswada hii, kwa sababu alipata taarifa kwamba Raila Odinga amefariki, akaita mawaziri wakatia sahihi miswada ambayo ni tatanishi. Mbona William Ruto alitime kipindi ambapo Raila Odinga amefariki ndiposa akaweza kutia sahihi miswada hiyo? Na ikumbukwe kwamba William Ruto aliweza kutangaza siku 7 za maombolezo. Kama wewe ni mgeni, ninakuomba uweze kupiga subscription, bonyeza kengele, ulike video, tusonge mbele kwa utaratibu. Jinsi ambavyo unaona hapo, Ruto signs computer misuse bill into law. Government can now delete your online content. Content creator kama sisi tuko taabani. Kwa nini? Endapo nitaunda content ambayo inafichua mambo fulani ambayo serikali inapanga, wanaweza wakaandikia YouTube barua waambie kwamba Kenyan Media wameweza kuchapisha kitu fulani ambacho hakijaweza kutufurahisha, so tunaomba uweze kupull down hiyo video. Hili ni jambo la kushtusha sana, kwa sababu inaonekana kwamba William Ruto ameogopa na matumizi ya online. Ukikumbuka vizuri, hii online ndio iliweza kumobilize vijana wakaandamana 2024. Na hii online, mpenzi mtazamaji, ndio vijana wamesema kwamba watatumia kuweza kukusanya pesa kujenga hospitali yao wenyewe. Iwapo serikali haitataka hilo wazo la kujenga hospitali, wanaweza wakaripoti content hiyo iweze kuondolewa online. Sababu kubwa ambayo iliweza kumfanya William Ruto kuleta mswada kama huu, mnakumbuka last year vijana walitumia online sana kusambaza taarifa ambazo ziliweza kuchochea vijana wakaandamana kukataa utawala wa Bwana Ruto. So mswada ambao aliweza kuutia wino hapo jana unasema kwamba endapo utapatikana umechapisha taarifa ambazo serikali haitaki, unakamatwa, unafungiwa kwa jela miaka 10. Namba 2, kama hautaki kufungwa kwa jela miaka 10, utafunguliwa, yani utaachiliwa kama umeweza kulipa faini ya shilingi milioni 20. Sasa mimi Ezra nitatoa wapi hata shilingi 100,000? Hata shilingi 50,000 sipati, hata 20 sipati, sina, nitatoa wapi? Iwapo eti kwamba nitachapisha kanda na ikose kuwapendeza. Mfano, uweze kumulika serikali iko na ufisadi na uweze kuonyesha jinsi ambavyo serikali hiyo imeweza kufyonza pesa, wanaweza wakapetition hiyo content ifutwe kutoka online. They are targeting content creators. Bill number 2. Zingine sikukuwa na haja nazo. Miswada miwili ndio imeweza kunishtua.
Bill number 2. Kuanzia sasa Wakenya watalazimika kulipia tax mashamba yao ambayo wanamiliki ndiposa waweze kulima. Yaani kuna pesa ambazo unaenda kulipa kwa serikali. Kama uko na kashamba kako, kama unataka kupanda mahindi, lazima uweze kulipa serikali ndiposa uweze kufanya hivyo. Ulipe serikali ndiposa uweze kulima. Ulipe serikali ndiposa maybe uweze kujenga. Iwapo utakosa kulipa serikali pesa, utakamatwa. Kutia sahihi miswada kama hiyo sio mbaya, kulingana na serikali jinsi ambavyo wameamua kufanya mambo yao. Lakini sasa jambo ambalo limeweza kunishtua, the timing, jinsi ambavyo waliamua kutia sahihi hii miswada kipindi ambapo Wakenya wanaomboleza. William Ruto anajua vizuri kabisa kwamba Wakenya wanaomboleza, na aliweza kutangaza siku 7 za maombolezi kote nchini kuomboleza kufariki kwake Mheshimiwa Raila Odinga. Na alafu akaweza kutia sahihi miswada hiyo akijua kwamba Wakenya hawawezi wakagombana, akijua kwamba Wakenya hawawezi wakanungunika eti kwa sababu wanaomboleza, na maombolezi yataisha pindi tu siku 7 zitakuwa zimeisha, na baada ya siku 7 utapata kwamba Wakenya wamesahau. Hiyo ni kulingana na akili ya Rais William Ruto. We will not forget. Let me tell you, ladies and gentlemen, Kenya will go to Nepal side. So mnakumbuka yale maandamano ambayo yalizuka Nepal? Ni kwa sababu serikali yao ilikuwa imezima mitandao. Siku hizi kitu kinaweza kikatendeka maybe Homa Bay, mwananchi mwenye yuko Nairobi within a minute amepata information. Sio kama kile kipindi cha Moi, kitu kilikuwa kinatendeka unakuja kupata hicho kitu after 5 days. Au kama serikali hakitaki hii ama haitaki hicho kitu kiweza kujulikana, wanaficha. Lakini siku hizi Mkenya anaweza akapata information haraka. Sasa serikali inataka kulimit information ambayo Wakenya tunapata. Na cha kushangaza, wameweza kutia mswada huo sahihi kipindi ambapo Wakenya wanaomboleza kifo chake Raila Odinga. William Ruto anajua kwamba Wakenya akili zao zitakuwa kuomboleza Raila Odinga, huku yeye akitia sahihi miswada ya kiupuzi. Hiyo ni miswada ya kiupuzi na ni miswada ya kiupuzi. Like now, Mkenya mmoja ameweza kutumiwa info, ameweza kutumiwa ujumbe na X Twitter kwamba content yake upande wa Twitter au kipenda X imeweza kuripotiwa na serikali ya taifa letu la Kenya. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kuna huyu content creator mwenye anaitwa Professor TV ameweza kusema kwamba barely a day after Ruto signed the new Cybercrime Act into law, we have already received a notice from X saying this content was reported for violating the law by the Film and Publication Board of SAM. How does South Africa law apply to us when we are in Kenya? Imagine Barua ambayo ameweza kutumiwa na X inasema kwamba ameweza kuvunja sheria ya South Africa. Mfano, akaandikiwa hivi: Hello Professor TV. In the interest of transparency, we are writing to you to inform you that X has received a request from Film and Publication Board regarding your X account at Professor TV that claims the following content violates law of South Africa. Kaweza kuchapisha content fulani ambayo serikali imeweza kukataa. We have not taken any action on the reported content at this time as a result of this request. As X strongly believes in defending and respecting the voice of our users, it is our policy to notify our users if we receive legal request from another authority entity, such as law enforcement or a government agency, to remove content from their account. We will provide notice whether or not the user lives in the country where the request originates. This page provides more information. Imagine tayari wameanza kuondoa content kutoka online, zile ambazo maybe serikali inasema kwamba haziwapendezi. Mfano, kuna hizi contents ambazo Gen Z wameamua kuunda za kufumbua Wakenya macho jinsi ambavyo serikali inatumia pesa vibaya. Mfano, juzi tuliweza kuambiwa kwamba serikali imeweza kutumia around 70 billion kununua ndege ambazo rais atakuja kutumia kipindi cha kampeni. Sasa content kama hizo serikali haitaki ziweze kujulikana. Hizo ndizo unakuta kwamba wana petition ziweze kuondolewa. Where are we heading as a country? Na mbona William Ruto aliamua aweze kutime kipindi ambapo aliyekuwa ama hayati Raila Odinga ameweza kufariki? Can you imagine? Many Kenyan youths are jobless and hopeless. Yet Ruto is busy signing useless laws meant to silence them instead of fixing the economy. William Ruto yeye kazi yake ni kusign miswada ya kipumbavu kama vile ya online, sijui ni ya kufunga mitandao, akitaka kuwazima Gen Z kabisa wasisungumze, wasikatae serikali yake, badala ya kuweza kuwapea kazi, kuweza kuunda uchumi wa taifa letu la Kenya ukae nywe. Can you imagine the president's hatred for Kenyan youth and online users will never end? Rais Ruto anachukia watu ambao wanatumia online kama sisi. Kwa sababu gani? Tunawafumbua wananchi macho yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. He is obsessed with control and fear. If he was fighting corruption with the same energy he uses to fight free speech, Kenya will be far. Ruto will never change. I'm telling you the truth. Kama angekuwa anatumia nguvu hizi zote kupiga ufisadi, kupiga matumizi mabaya ya hela, kupiga ukabila, Kenya ingekuwa mbali sana. Kama angekuwa anatumia hizi nguvu zote ambazo anatumia kutaka kuzima online, kuweza kuwaundia vijana kazi, Kenya tungekuwa mbali sana. Lakini mbona Mheshimiwa Ruto ameamua kipindi ambapo Raila Odinga amefariki ndiposa anatia huu mswada sahihi? Number one ni kwa sababu anajua angesign baada ya mazishi ya Raila Odinga, Wakenya wangeandamana. So anataka ama ameweza kusaini sasa hivi kutumia mazishi ya Raila Odinga Wakenya wasiandamane, kwa sababu akili zote za Wakenya zitakuwa wapi?
Kuomboleza Raila Odinga, na hawatakuwa na muda wa kuweza kuangalia kile ambacho William Ruto ameweza kukitia sahihi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, na ndiposa akaweza kutangaza siku 7 za maombolezi, eti kwamba hizo siku 7 zikiisha au zikikamilika, utapata kwamba Wakenya wamekwisha sahau. Hasira ya Wakenya itakuwa imepoa. Wacha mimi niweze kumshauri Rais Ruto hivi. Raila alikuwa anakutetea. Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anakutetea. Yeye ndiye alikuwa anatuliza joto la vijana. I'm telling you the truth. Mheshimiwa baba mwenye nilikuwa napenda alikuwa yani yeye ndiye alikuwa kiboko cha kutuliza wananchi. William Ruto, usijaribu kuamsha hasira za Wakenya. Sasa hivi serikali ikiona mtu fulani amechapisha content ambayo maybe inafichua kitu fulani, wanaweza wakakushtaki, wakukamate, ulipe shilingi milioni 20 au uweze kufungwa miaka 10 kwa jela. Hiyo ni njia moja ambayo rais anataka kutumia kuweza kuzima nguvu za vijana kabisa katika taifa letu la Kenya. God bless you.